So, nina jambo la kuongea kwa mwili wa Kristo, naomba sikio lako. Naongea kawaida hivi hivi. Haya, katika mwili wa Kristo, vijana na wazee wanatakiwa waungane kutimiza kusudi wakiwa na madhumuni, niseme Christ centered mentality in everything they do. Hili ni jambo la muhimu sana, naomba unisikilize vizuri mpaka mwisho. Panakuja pale ambapo Mungu anainua generation ya vijana, anaweka msukumo ndani mkubwa wa kutumika. Wazee wanaona kuinuka kwa hawa vijana ni competition. We are not competing when it comes to body of Christ. Inapokuja swala la mwili wa Kristo, tunatakiwa tuungane. Dhumuni ni kutimiza kusudi, sio competition. Nikisema wazee simaanishi yani mpaka yani wale ambao yani ni wazee kabisa, yani wa umri, yani miaka 60, sijui miaka 50, sijui yani hivyo ndani ya kanisa. Hapana, yani siongelee hivyo kabisa. It can be that way also, lakini kuna namna kwenye field hii ya nisemeje, wametulia pale muda mrefu. Maybe I can say that kwa lugha ya rahisi. Wazee mmepewa neema kubwa ya kututangulia, mmepewa neema kubwa ya kuwa ahead, ya kuwa mbele, mmepewa neema ya kuyafahamu mengi, ya kuyafahamu kwa kina. Yani hiyo neema ipo. Sasa nyinyi ndio mnatakiwa muwaguide hawa. Hamwezi kuwaguide hawa kama hamuendi na kasi yao. Yani hiyo ndo nataka kuwaambia. Yani kama msipoenda na kasi ya hawa vijana, kasi huo moto ambao unawawaka ndani, yani hautoweza kumwambia kitu kitakachomsaidia na ile hali alionayo. Utamwambia vitu ambavyo sivyo. Sasa issue inakuja, mnataka kuuzima huu moto, mnaona kuinuka kwao na ule moto kuwaka ndani yao ni competition. No jamani, ni no. Hii no yani itabidi niseme hapana, sio competition. Msiuzime moto ulio unaowaka ndani yao. Moto Mungu ameuweka makusudi kwa sababu muda umeisha. Kazi lazima ipigwe katika kila engo. Yani roho inavyomwagwa nyakati za mwisho ndo hivyo sasa. Yani inamwagwa kwa watoto, wazee, vijana, wote, wa baba wa mama, wote. Lakini msiuzime huu moto. Unamwona mtoto anakuja hivi, usiuzime huo moto. Wewe you have to be a guider. Lakini huwezi ukamguide huyu kijana, huyu mtoto anayekuja kwa kasi kama huna kitu cha kumpa kitakachomsaidia. Yani hiyo ndo. Kwa hiyo inamaanisha hata kama bado ni mzee, nikisema mzee simaanishi umri tu jamani, kwenye hii field ya nisemeje, ya utumishi, ya mwili wa Kristo, umeona, sio umri tu, lakini pia inaweza ikawa pia ni umri ndani yake, sawa. Huwezi ukamguide kama kasi yako ni ndogo ya kumtafuta Mungu, ya kumjua Mungu, ya kuyafahamu vizuri, kwa sababu hawa upcoming, hawa wanaokuja na kasi hivi, wanakuja na new version, wanakuja na nisemeje, uamsho mpya, wanakuja na neno jipya, wanakuja yani na revelation, ufunuo mpya. Kama na wewe hautotaka kujitahidi kupiga kasi ya kuendelea kumtafuta Mungu, hautokuwa na kitu cha kuwaambia, hautokuwa na kitu cha kuwaongoza. Umenielewa? Utawaambia vitu vya zamani vya mtondogoo, yani jamani, utaharibu. Umenielewa? Natumaini mpaka sasa utakuwa kidogo yani unanipata. Kwa hiyo kasi yako ya kuendelea kutafuta uso wa Mungu itakusaidia kuwaongoza hawa. Usifanye kazi kwa mazoea. Hata kama umefika katika eneo la uzee, there are people behind you wanaokutazama, wanaokuangalia, wanaotega sikio kwako, wanaokuangalia uwaongoze njia sahihi. Please, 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 ni uwe mmoja, uwe wawili, uwe wengi ndani ya kanisa, na wewe endelea kupiga kasi ili uwe na kitu cha kuwaongoza hawa wanao wenye moto, sawa? Lakini pia wanapoinuka usiwazime, usiwapige na kuwashusha, unapiga konzi ngo. Jamani, waende wapi? Ndio maana unakuta wanahangaika, wanaenda huku wanatafuta nani ambaye atakayeweza kuwaelewa. Sio kuwaelewa tu, atakayeweza kuwaongoza. Unayewaongoza lazima uwe una kitu cha kuwaambia, bwana, tunafanya hivi, tunaenda hivi. Na huwezi ukafanya hivyo kama wewe haupo na wenyewe kwenye hiyo mbio. Lazima uwepo kwenye hiyo mbio, sio unakaa tu hapo unaambia, wewe mbona kama siku hizi unainuka inuka sana, mimi ndo babako.
Mimi ndo nani yako, unasema ujue, kaa hapo, usihubiri, usifanye chochote. Yapo hayo mambo, umeelewa? Yapo hayo mambo na yanafanyika ndani, na wewe unaweza usiyajue kwa sababu hauko kwenye hiyo field, lakini kama ambao wako kwenye field hiyo watakuwa wananielewa. Kwa hiyo mimi leo ninaongea na wote, wazee, vijana. Sasa wazee, hawa vijana wanahitaji mwongozo, wanahitaji lazima upate guidance, lazima upate mwongozo na wewe kutoka kwa Roho Mtakatifu, namna gani utaweza kuwasaidia, na wanapoinuka wapongeze. Jamani, raha ipo ya kuona kwamba ulichokizaa au unachokilea kinainuka, kinanawiri, kinatanuka, kinapaa. Yaani ni sifa kwako. Kuna raha unatakiwa ujivunie, sio na wewe eti unaona anashindana na wewe. Hapana jamani, no. Hata ukiangalia wako watumishi, watu wa Mungu wanampenda Mungu na wenye anointing ya ajabu, na watu ambao wanawalea na wanaowalea utakuta yani wanapaa, wanapanda, and it is not a threat, sio tishio kwao. They are proud, wanajivunia kuwaona wale wanaowalea wanaendelea kupaa juu. Hawafanyi yani hapa figisu figisu ya kuwashusha. Jamani, please, naomba tubadilike. Mwili wa Kristo tunatia aibu. Tubadilike ili tuweze kufanikisha kusudi la Mungu. Katika kulifanikisha hili lazima muunganiko uwepo, muungano, ushirikiano lazima uwepo, la sivyo itakuwa ngumu kumaliza hii game na kuwin kwa pamoja. So nataka kumalizia kusema, nataka nikukumbushe kitu. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 hadi wa 13. Nitasoma tu wa 13. Kwa maana katika roho mmoja sisi tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Part A. Through the Holy Spirit. Kupitia Roho tunaunganishwa, tuna nia mamoja, tunakuwa na ajenda moja. Leadership of the Holy Spirit katika muunganiko wetu popote ni wa muhimu. Zipo roho nyingi zinafanya kazi ndani ya katika eneo watu wamejikusanya kwenye umoja. Jamani, hakuna kitu ambacho shetani hakipendi kama kitu kinaitwa umoja. Umoja wowote unaanza kuanzia watu wawili. Kwa kwenye popote kwenye umoja, yani ni ndoa, ni kazini, ni kwenye makanisa, ni kwenye biashara, ni popote ambapo mnasema mnataka kunia mamoja kwa ajenda fulani fulani. Utaniambia. Kwa hiyo lazima tukubali katika safari hii kuongozwa na Roho Mtakatifu. One Spirit itatuongoza. One Spirit to lead us. Tutafanikisha. So, yeah, ni hayo tu ambayo nilikuwa nataka niseme siku ya leo. Share, please share na watu wapate kujifunza kitu. Yeah. Inaweza isiwe neno lako ikawa la neno la mtu mwingine. You never know. Ndio umoja unaanzia hapa. Kwa hiyo ni hivyo, mbarikiwe na Bwana, nawapenda sana, muwe na siku njema. Bye.